Waqala Ibn Zaid, marra Ibrahimu bihutin mayitin. Msimuliaji mwingine Ibn Zaidi anasema Ibrahim, sababu ya kuuliza hilo swala, alipita sehemu kuna maiti ya samaki, samaki kafa, nisfuhu fil barri wa nisfuhu fil bahri, pande moja la huyo samaki liko nchi kavu na pande moja liko kwenye maji, kisha kufa. Fama kana fil barri fama kana fil bahri, kile kipande kilicho kwenye maji baharini, fadawabul bahri taakuluhu, viumbe wa baharini walikuwa wanakula samaki huyo. Wama kana minhu fil barri, na kipande cha samaki yule kilichoko sehemu ya nchi kavu, fadawabul barri taakuluhu, wanyama wa nchi kavu wanakula. Kwa hiyo kwenye maji wanakula viumbe wa majini na huku nchi kavu wanakula viumbe wa nchi kavu. Faqala lahu alkhabithu Iblisu, Ibilisi akamtokea Ibrahim pale anaangalia kiumbe kafa, analiwa nchi kavu na analiwa baharini. Ibilisi anamjua Ibrahim, akasema hapa atumie hii fursa ampotoshe. Kaja Iblisi khabithi huyu mal'un, akamwambia Ibrahim, mata yajma'u Allahu hadhihi alajzaa almutafarriqa. We mwenyewe Ibrahim hutumia akili, hebu fikiri sehemu za huyu kiumbe zilizofarakanika sehemu tofauti tofauti, Allah atazikusanya vipi? Itawezekanaje huyu arudi tena? Atampata wapi? Hawa viumbe wanakula, wakesha kila mmoja anapotelea kwake, na wa baharini wanakula huko, wakenda kila mmoja nao wana mji wake, ni samaki tofauti. Kaliwa na kinacholiwa huko tumboni hakibaki kama kilivyo, kunafanyika digestion, hapatotoka tena nyama wala mfupa. Sasa kitu kimeliwa, alafu kishabadilika, kimekuja kwenye sura nyingine, alafu chingine kitabakia, kitageuka udongo. Atapatikana wapi kiumbe huyu? Na wewe mwenyewe ukiambiwa ujiambie. Shaitani wa kijini anamwambia hivyo Ibrahim, lakini kuna na mashaitani wa kibinadamu wanaweza wakaja wakakwambia hivyo hivyo. Atafufukaje kiumbe ambaye keshaoza? Aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe tubakie mchanga. Unasema tutarejeshwa? Nani ataturejesha? Kwa hiyo khabithi akamwambia Ibrahim, mata yajmau llahu hadhihi alajzaa, Allah atavikusanya lini hivi vijifungufungu vya nyama vilivyotoka kwenye mnyama huyu, almutafarriqa, ambavyo vishafarakana sehemu tofauti tofauti, min butuni haulai, kwenye matumbo ya hivi viumbe vingine vilivyo hai, ndo wameshakula na huko tumboni hakibaki hichi kitu kama kilivyo, kitapatikanwa vipi? Faqala, akasema Ibrahim kumwambia Mola wake, hakusema na Ibilisi, kamwambia Mola wake, rabbi arini kaifa tuhyi lmauta, Mola wangu, hoja hizi za kijinga zinahitaji yakini na elimu ya kutosha, hebu niongezee maarifa kwa kunionyesha unavyohuisha vilivyokufa, wasije wakanipotosha kama hawa Ibilisi na wenzake. Qala, Allah akamuuliza, awalam tu'min, hivi huamini? Qala bala, akaambia naamini, naamini unafufua waliokufa, walakin, lakini nataka unionyeshe, liyatmainna qalbi, moyo wangu upate kitu makini ulioshika, ni kinai nishibe hoja kwa kitu nilichokishuhudia mwenyewe. Aliomba hilo ili apate kuongeza yakini kwenye moyo wake, bidhahabi lwaswasati iblisa minhu, ili aondoshe ule wasiwasi wa Ibilisi aliyotiliwa moyoni mwake. Kaomba. Hizi ni nukuu mbalimbali za wanawachuoni kwamba sababu zilikuwa ni kama hivyo. Mwanawachuoni mwingine Ikrima amesema, innal ladhina yaghraquna fil bihari, wale viumbe wanaozama baharini, Binadamu ukisikia kazama baharini, mwili wake haukupatikana. Kuna masamaki makubwa huko, mengine yanameza tu hayachakui. Kama huko nchi kavu ukiona wanyama kama nyoka wakubwa wakubwa wale, hatafuni, anameza na mifupa na nguo zako, wote inakuwa chakula kwake, na akinya haitoki nguo wala mfupa. Unafahamu hivyo eh? Kila kitu kimeteketea. Sasa huyu mwana wa chuoni anasema hivi innal ladhina yaghraquna fil bihari, wale wanaozama baharini, taqsimu lhitanu luhumahum, samaki huwa wanagawana nyama zao wanakula. Yani mtu kazama analiwa na samaki. Fala yabqa minhum shay'un illa al'idhamu, wakishaliwa nyama zao na samaki hakitobakia chochote isipokuwa mifupa. Fatulqiha al-amwaju ala albarri, bahari haiweki za amana ya kitu kinachoelea. Kwa hiyo nyama ikishaliwa, mifupa husukumwa na maji na mawimbi ya bahari ikaletwa nchi kavu kwenye fukwe. Mifupa hii ikitolewa na bahari ikatupwa juu, fatasiru hailatan nakhira, juu ikishafika ikapata upepo upepo na kupitiwa na masiku, inachakaa na inakuwa inavurugika, inakuwa kabisa imeoza, inavurugika na inachanganyika na udongo. Fatamurru biha alibilu, mifupa iliyopitiwa na siku na ikaregea ikavurugika, wanaweza wakapita wanyama kama ngamia. Ngamia nao ni wanyama wanakula vitu tofauti tofauti, kwa sababu mazingira yao ni wasafiri wa masafa marefu barani, wakati mwingine wanapita kwenye majangwa, chakula majani hakuna, kwa hiyo wanakuwa wanakula hata mifupa wanaokutakuta mle, miba miti yenye miba wanatafuna, wanakula. Kwa hiyo huu mfupa utakaokutwa na ngamia huku, ngamia wanaweza wakaula, fataakuluha, wataula ngamia mfupa. Nyama imeliwa na samaki, wanaishi baharini huku, na wao watavuliwa na wavuvi wengine waliwe. Huwezi kupata tena alichokula yule samaki. Mifupa nayo ikitupwa na bahari nchi kavu, wanaweza wakapita wanyama wanaokula mifupa. Huyu katoa mfano wa ngamia, lakini hata fisi wanakula mifupa, wataila ile mifupa. Kwa hiyo ngamia aliyekula mfupa kautafuna kala, fatabaru, mwisho naye ngamia atakwenda haja, atakwenda haja, mavi yake ni dili, watu wanayachukua. Thumma yajiu qaumun, watapita watu maeneo ambayo ngamia kanya, fayakhudhuna dhalika albara, wanachukua yale mavi ya ngamia, fayuqiduna, wanayafanya ni mkaa. Wanaposafiri kwenye safari zao za majangwani, mavi ya ngamia yanakuwa kama mkaa, wanakokea moto usiku, wakapata kupunguza madhara ya baridi ya jangwani. Kwa hiyo wanaupiga moto, ulikuwa mfupa umeliwa tumboni kwa aliyeula, umevurugika, umetaghayar, umekuwa kinyesi. Watu kile kinyesi wanakitia moto, kinaungua. Fatakhdumu, moto unaweza takhdumu tilka naru, ule moto utazimika, lakini ukizimika ushateketeza kile ambacho kilikuwemo ndani ya ule moto. Fatajiu rihu, kinachobaki hapa unavuma upepo. Fatasfi dhalika ramad, upepo unapeperusha lile jivu lililokuweko pale. Jivu nalo kitu chepesi kinapeperuka na upepo. Ukiambiwa ukusanye lile jivu lililokuwa hapa baada ya kuchukuliwa na upepo, utalipata wapi? Yani yote ni kukupa picha kwa nini watu wanashangaa na wakasema kilichokufa hakirejesheki, lakini imani yetu sisi inatuambia kitarudi. Ndo huo mfano anapiga. Mtu kafa, kaliwa na wanyama nyama yake, mfupa ukaliwa na wanyama wengine, halafu mabaki yamechomwa moto, ambapo ndo useme mabaki ya yule mtu yamo kwenye kinyesi cha huyu ngamia. Kinyesi kimepigwa moto, limebaki jivu. Jivu nalo likapeperushwa na upepo. Jivu lililokuwa juu ya ardhi limepeperushwa na upepo. Fa idha jaati an-nafkhatu, lakini pamoja na hatua zote hizi zilizopita kwa huyu mtu aliyekufa baharini, likipulizwa baragumu la kufufuliwa watu, kharaja ulaika wa ahlul quburi sawaa, hawa walokufa vifo vya aina hii wanafufuka sawa sawa na waliozikwa makaburini na miili yao ikiwa mizima. Yule ambaye mwili wake mzima umezikwa kaburini anatoka likipulizwa baragumu, na huyo alokufa kifo cha aina hii kaliwa na wanyama au karipuka na moto. Kama wengine utamaduni wao hawazikani makaburini, wanachomwa moto tu, alafu jivu linatumbukizwa kwenye maji. Wale wanarudi. Hawa wanachuoni wanasema kafa kifo hichi, lakini siku ya kupulizwa baragumu wote hawa wanarudi mbele ya Allah. Anasema hapotei hata mmoja, falam nughadir minhum ahada. Wadhalika qauluhu ta'ala, na hiyo ndiyo kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema, fa idha hum qiyamun yanzurun thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Linapulizwa baragumu jengine, tahamaki waliokufa wote wamesimama, wanaangalia wameitiwa nini wote. Hiyo ni aya 68 ya Suratu Zumar. Amesimulia pia mwanachuoni mwingine Bwana Abdullah ibn Abbasi na Bwana Saidu ibn Jubair wa Sudiyu na Sudi, wanasema katika asbabu zilizotajwa za Ibrahim kuomba aonyeshwe jinsi anavyohuishwa aliyekufa. Wanasema pamepokelewa pia kisa hichi, lamma takhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah alipomteua, alipomtaja Ibrahim kuwa ni rafiki yake mwandani, khalili wake. Bila shaka maamuzi yake Allah huwa anayatolea taarifa mbinguni mbele ya malaika almuqarrabun. Kwa hiyo Ibrahim alipoteuliwa kuwa ni Khalilur Rahmani, istadhana malakul mauti rabbahu, malakul mauti au tunamwita Israeli alimuomba Mola wake Allah. Malakul mauti kaomba kwa Allah nini? An yati Ibrahima fayubashirahu bidhalika. Malakul mauti aliomba kwa Allah hii bishara ya kwamba umemchagua Ibrahim kuwa ni khalili wako, naomba unipe mimi nikambashirie, nikamwambie Ibrahim, unajua bwana umeteuliwa kuwa wewe ni Khalilur Rahmani. Malakul mauti hamtembelei mtu ovyo ovyo, lakini aliomba yeye aje amtembelee Ibrahim, ampe hiyo bishara tu ya kwamba kuna uteuzi umefanywa, umebahatika, hongera sana. Fatahu, akaruhusiwa akaja. Malakul mauti akaja kwa Khalilur Rahmani Ibrahim, waqala, na akasema huyo malakul mauti kumwambia Khalilullahi Ibrahim, qad ji'tuka ubashiruka bi anna Allah ta'ala takhadhaka khalila, nimekuja kukupa bishara tu, hongera, Allah amekuchagua wewe kuwa ni khalili wake, rafiki mwandani ndo khalili. Nimekuja kukupa hiyo bishara kwamba Allah amekuteua au amekuchagua wewe uwe ni khalili wake. Fahamida Allah ta'ala, Ibrahim akamuhimidia Allah mtukufu. Wakala, halafu akasema, ma alamatu dhalik, alama ya kwamba kuna uteuzi huo na unanihusu mimi ni ipi? Nitafahamu fahamu vipi? Faqala, malakul mauti akamwambia Ibrahim, an yujiba Allahu duaaka, alama ya kwamba wewe ni Khalilullah, utakachomuomba anakujibu, dua zako atakuwa anajibu, ukimuomba anajibu.
Moja hiyo alama ya kwamba wewe ni mteule, an yujiba Allahu duaaka, ni kwamba Allah atakuwa anajibu dua zako. Jengine, wayuhyi Allahu almauta bisualika, Allah atahuisha vilivyokufa kwa maombi yako. Ukimuomba kuonyeshe jinsi anavyohuisha vilivyokufa, atafanya hivyo. Sio kwamba kila mtu akiomba jambo linakuwa, hata hao wanaojibiwa dua nyingine zinakuwa zinapotezewa, ila yale ambayo Allah kashayakadiria mwenyewe. Nafahamu eh? Kwa hiyo Allah atakuwa anajibu dua zako na atahuisha vilivyokufa kwa maombi yako. Thumma ntalaka wa dhahaba, halafu baada ya kutoa hiyo bishara malakul mauti akaondoka, akarudi kwenye maeneo yake. Faqala Ibrahimu, basi Ibrahim naye huku akasema, rabbi arini kaifa tuhyi lmauta, Mola wangu nionyeshe namna unavyohuisha vilivyokufa. Na hiyo pia ni sababu inatajwa. Qala, Allah akamuuliza, awalam tu'min, hivi huamini? Qala bala, akasema naamini, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nimeomba unionyeshe ili nijiridhishe moyo wangu utulie, yakini yangu iwe kubwa. Liyatma'inna qalbi, moyo wangu utulie, biilmi, kwa kujua kwangu, annaka tujibuni idha da'autuka, moyo wangu utatulia nikijua kwa uhakika unanijibu nikikuomba. Maana ndo kaambiwa hivyo. Kwa hiyo akaomba akasema, ninaomba si kama siamini, naamini, lakini moyo wangu utatulia nikijiridhisha au nikipata kuona kwamba unanijibu ninalokuomba. Watuutini, na unanipa, idha saaltuka, ninapokuomba. Watakhadhtani khalila, na nitajiridhisha ni kweli umeniteua au umenifanya mimi kuwa ni khalil. Hizi ndo baadhi ya asbab ambazo zimetajwa za kisa hiki. Ala kulli hali, siyaki ya aya inatufunza kwamba duniani binadamu hatufanani, wako walionyooka kati yetu na wako waliopinda miongoni mwetu, na haya yote yaliyojiri hapa ni kisaidizi kwa watu wenye imani kujua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na tasarufi ya mambo yake kwenye ufalme wake. Tumeanza na kisa cha Ibrahim na Namrud kwenye mjadala wao juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Namrud yeye kajitangaza ni Mungu kwa watu wake, Ibrahim kaja kukataa hilo, akasema we na watu wako nyote ni viumbe, mnapaswa muabudu Mola wenu mmoja. Akahoji yule bwana, Mola wenu mmoja ndo nani? Akaambiwa anahuisha na kufisha, anatoa jua mashariki na analipeleka magharibi. Pili, tukasoma kisa cha mtu ambaye kapita kwenye mji ambao ulikuwa unavuma, mji wa ustaarabu, lakini wakati huo alipopita ulishateketea huo mji. Akashangaa na yeye kwa kusema anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, yakajiri yaliyojiri kama tulivyopitia. Na kisa cha tatu ni hiki ambacho Ibrahim Khalilullahi alayhi salam kaomba aonyeshwe namna gani Allah anavyohuisha vilivyokufa, na yakajiri kama yalivyosimuliwa kwenye hii aya. Wa idh qala Ibrahimu, fahamu, weka katika ufahamu kwenye moyo wako pale ambapo Ibrahimu alisema kumwambia Mola wake, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, Mola wangu nionyeshe vipi unavyohuisha waliokufa. Qala, Allah akamuuliza, awalam tu'min, hivi huamini? Qala bala, akasema ninaamini, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka nione nitulize moyo wangu. Qala, Allah akamwambia, fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilaika, chukua ndege wa aina nne uwazoeshe kwako, wale wakuzoee. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, halafu wachinje uwachanganye uwaweke mafungu yao kwenye milima. Thumma du'uhunna, halafu waite Yatina kasaya, watakujia mbio wazima kama walivyokuwa. Utaona namna ninavyohuisha vilivyokufa. Waalam, na ujue, anna Allaha azizun hakim, hakika ya Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Kwa kumalizia darsa yetu, labda kisaidizi cha hapa tusome hadithi ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia, innahu kana rajulan mimman kana qablakum, alikuwepo mtu mmoja katika watu walioishi kabla yenu, watu wa mitume waliopita. Huyu mtu alikuwa ni mfanya biashara ambaye alikuwa na miamala mibaya na watu, kafanya makosa mengi ijapokuwa ni Muislamu. Lakini alipohudhuriwa na mauti, yani kafikwa na ugonjwa, akaona ugonjwa huu mimi huenda ndo ninaondoka, ndo safari yangu hii. Auswa abnahu, aliwahusia wanawe akawaambia, ya baniya, wanangu, idha ma ana mitu, nitakapokufa mimi, faharikuni, msinizike kwenye ardhi, nichomeni moto. Thumma shaquni fil bahri, alafu jivu langu litupeni baharini. Kwa nini? Akawaambia wanawe, inni akhsha an alqa rabbi, naogopea nikaja nikakutana na Mola wangu, an yuadhibani adhaban la yuadhibuhu ahadan min khalqihi, kwa niliyomfanyia ataniadhibu adhabu hajamuadhibu yoyote katika viumbe wake. Kwa hiyo jitihada yake ya kiakili alipima, akaona kwa mifano kama hii, mimi labda nikiunguzwa moto, nyama zangu, mifupa yangu yote itabakia jivu. Jivu hawa watoto wakaenda wakalitumbukiza baharini, litachanganyika na maji. Nani atakayechagua hapa palikuwa na hichi na hichi? Labda kwa njia hii ninaweza nikakwepa kukutana na Mola wangu, maana akinitia mkononi sina salama, na hakika ataniadhibu. Kwa rai yake aliomba hilo, wanawe wakalifanya kweli, wakauguza baba mpaka baba kafariki, wakatafuta kuni wakamchoma moto, ongeza kuni, ongeza kuni, mpaka hapakubakia zaidi ya jivu. Kila mifupa, kichwa kikialika nini, ongeza kuni, wakamchoma mpaka pakabakia jivu. Jivu lile wakakusanya kusanya, wakaenda na chombo wakalitupa baharini, wakaona wamemsevu baba yao. Kwa mujibu wa hadithi, Mtume anasema faqala Allahu subhanahu wa ta'ala lilardi, Allah subhanahu wa ta'ala akaiagiza ardhi. Jivu limetupwa baharini, Allah akaiagiza ardhi, ardhi ikapewa agizo, ya ardu, ewe ardhi, addi ilayya amanati, nipe amana yangu, kwa sababu Allah amesema minha khalaqnakum, nyote nimekuumbeni kutokana na ardhi, wa fiha nuidukum, na kwenye ardhi ninakurejesheni baada ya kufa kwenu, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na hiyo mara nyingine ninaposema ninakurejesheni, nitakurejesheni kutoka kwenye hii ardhi. Kwa hiyo wewe kufa angani huko outer space, usije huko, au kufa pengine popote pale, kifo cha aina yoyote ile, wewe unarudi kutoka kwenye ardhi. Kwa hivyo yule bwana kafanya juhudi hiyo, Allah akaiagiza ardhi tu, ya ardu, ewe ardhi, addi ilayya amanati, nipe amana yangu. Ishafahamishwa ardhi ni amana gani? Ni kiumbe fulani bin fulani alitokana na wewe, mrejeshe. Fa idha huwa qaimun, tahamaki yule mtu yupo wima kasimama mbele ya Allah. Juhudi yote aliyoifanya ile ikawa useless, haikusaidia kitu. Ardhi ilipoambiwa addi ilayya amanati, fa idha huwa qaimun, tahamaki yule bwana kesha simama mbele ya Mola wake. Tena hizo habari sio za kujua watoto wake wala nini, yuko mbele ya Mola wake.
Faqala lahu rabbuhu, Mola wake akamwambia huyu bwana, abdi, ewe mja wangu, ma hamalaka ala ma sanata, umekutwa na nini ukafanya kile ulichokifanya? Nini maana yake? Yule bwana akajibu, hana tena jengine la kusema, akasema tu khashiyatuka ya Rabbi, nimefanya vile nikaona ndo njia ya kukukimbia na kuogopa Mola wangu. Uoga wa jinsi gani nitakutana na wewe ndo ulinipelekea nifanye yote yale machungu, nichomwe moto na mradi nipotee tu nisikutane na wewe, maana nilijua kwamba nikikutana na wewe mambo hayawi mepesi. Kwa hiyo hakuna kilichokuwa kimeumbwa kikaja duniani halafu kikawa hakikurudi kwa aliyekiumba. Kila kinachopotea Allah anasema qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz, tunajua kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao, na mbele yetu kuna kitabu kinahifadhi. Kwa hiyo wewe liwa na samaki, liwa na simba, mezwa na nyoka, jichome moto, wewe utarudi tu, unarudi kama ulivyokuwa, na halafu utayakumbuka yote ambayo yalikuwa yamo kwenye matendo yako kabla hujafa, yote utayakumbuka, maana haumbwi mwingine, ni wewe mwenyewe unarudi kama ulivyokuwa. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata 261 katika darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.